Mzee wangu, kwa matibabu niliyomfanyia mgonjwa atakuwa sawa muda si mrefu, kwani risasi ilipompiga haijamwasili kwa kiasi kikubwa. Hivyo kwa dawa nilizokupatia, jitahidi kumpatia kwa wakati, lakini pia apate muda mrefu wa kuweza kupumzika ili aweze mgonjwa kulikaba mapema. Mimi naomba niwaache.
Lasti, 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 a choice. Oh, lasti, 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 choice. Lasti, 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 a choice. Oh, oh, a choice. Tunabembelezana sababu ya pesa, maana mapenzi ya kweli yamepotea. Unayempenda tayari kapendwa, ndio maana ukisema hawezi kusikia. Asubila yavuta eli, na kila jambo linahitaji subila. Na umpe gari, umpe nyumba, umpe vizawadi, nguo za mtumba, bado atakuchiti tu, atarudisha mpira kwa kamba. Tuliumbiwa mwanga, likizama giza tuwashe kataa.
Mimi naomba niwaache, lakini poleni sana, na kama mkihitaji msaada wote kutoka kwangu msisite kunijulisha.
Mimi niseme tu dokta, asante sana tena sana kwa kuokoa maisha ya binti yangu. Nikushukuru sana.
Okay, hakuna shida.
Kuna jambo nimesahau. Hakikisha unamkumbusha mwenzio kuhusu kuhudhuria kliniki. Ni muhimu sana kwa mama mjamzito. Hongera, uwe na wakati mwema.
Michael, bila shaka umeyasikia vyema majibu ya dokta, na nadhani hautakuwa na mashaka tena kuhusu ujauzito.
Mimi nimekubaliana na wewe na nitakupa kile unachokihitaji kwa ajili ya kulea huo ujauzito, ila usije ukakanyaga nyumbani kwetu bila ridhaa yangu mwenyewe, maana sitaki babangu afahamu kuhusu hili. Na kama utakaidi, mimi sitohusika na lolote kuhusu ujauzito. Nadhani umenielewa.
Last choice, last choice, last choice. Au kumbe hata mimi last choice, last choice, last choice.
Keti, kwa kuwa nimepafahamu unapoishi, basi nitakuja kukutembelea siku nyingine, ila kwa sasa naomba nikuache.
Vincent, mimi naona tungekaa kidogo tuongee. Utaondoka hata baadaye.
Ni kweli, hata mimi natamani sana kuendelea kuongea na wewe, maana kila ninapokuwa karibu yako huwa ninapata utulivu wa roho, mwili pamoja na akili. Yaani amani ya moyo wangu huongezeka maradufu. Keti, uwepo wako katika huu ulimwengu huwa unanipa nguvu na matumaini makubwa sana na kunifanya niamini kuwa endapo utakuwa na mimi daima, Utanifuta machozi na kunifanya niwe bora zaidi ya jana. Nakupenda sana Keti. Naomba nikuache. Nitakuja siku nyingine.
Sawa. Karibu.
Asante.
Oh, lasti, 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 choice. Lasti, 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 choice. Oh, lasti, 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 choice. Lasti, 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 choice. Oh, oh, choice. Tunabembelezana sababu ya pesa, mana mapenzi ya kweli yamepotea. Unayempenda tayari kapendwa, ndio maana ukisema hawezi kusikia. Subira yavuta eli, na kila jambo linahitaji subira. Na umpe gari, umpe nyumba, umpe vizawadi, nguo za mtumba, bado atakuchiti tu, atarudisha mpira kwa kamba. Tuliumbiwa mwanga, likizama giza tuwashe kataa. Naona iyo watu wamekiuka, wanageuza giza.
Mdogo wangu, licha ya kuwa tumefanikiwa kupata mali zetu za ulisi, lakini mimi naona kabisa kuna jambo haliko sawa. Yaani kiufupi, kesi hii kuendeshwa kwa haki. Hivi inawezekana vipi ile nyumba yetu ya Kibosho itumike kumlipa mwanasheria tena kwa mkataba wa miaka 5? Kwa kweli mimi napingana na hilo. Yaani kiufupi hapa tunaibiwa mdogo wangu.
Lakini blaza, tulichokuwa tunakipigania tayari tumeshakipata. Nashangaa unapolalamikia tena. Sijui ni bora baba mdogo angetudhulumu kabisa mali zote, wewe ndio ungeridhika, si ndio?
Mdogo wangu, mimi sina maana hiyo. Lakini ninachopingana nacho ni kwamba malipo yaliyotumika kumlipa mwanasheria ni makubwa. Alafu tangu mwanzo wewe nilikuuliza kwamba malipo tutatoa wapi ya kumlipa mwanasheria huyu. Ukaniambia kwamba wewe tutulia tu sui, mimi nitamaliza kila kitu, wewe subiria ushindi tu. Kumbe unaenda kusaini mkataba wa nyumba tena kwa muda wa miaka 5. Au ulifanya hivi kwa sababu mimi sijasoma, sina elimu, si ndio? Ukanidharau ukaona kwamba huyu hafai hata kushirikishwa katika hili. Sasa basi, ninachokuomba uende kwa huyo mwanasheria wako ukaongea naye vizuri, apunguze muda wa mkataba kwenye hiyo nyumba.
Sawa, nimekuelewa blaza. Nitajaribu kuongea naye upya. Ila samahani sana blaza kwa kutokushirikisha kwenye haya makubaliano.
Okay, ulifanyia haraka.
Mr. Luke, naona itakuwa kapitiwa na usingizi.
Mwache kwanza tu apumzike, sisi tuendelee na mazungumzo yetu.
Okay.
Hivi huyu mbwa hajaona wanawake wengine huko mtaani mpaka anigande mimi tu? Angejua ni jinsi gani ninavyomchukia, asingeleta kwato zake hapa nyumbani. Yaani hapa haolewi mtu, nitawaonyesha.
Karibu. Ingia.
Baba, shikamoo.
Marahaba mwana. Karibu. Karibu kae.
Asante. Baba, samahani.
Bila samahani mwanangu.
Michael nimemkuta?
Ah, Michael ametoka mara moja, nimemwagiza dukani, ila hata kawia kurudi. Karibu msubiri.
Sawa.
We Michael, hiyo tabia umejifunzia wapi? Unamwangaliaje mgeni hivyo kihunihuni? Kwani hamjuani?
Hapana baba, tunajuana na ni rafiki yangu, tunasoma wote chuo kimoja.
Unasemaje Michael? Okay. Baba, mimi naitwa Batuli. Nina mahusiano ya kimapenzi na Michael tangu muda sana, hata kabla chuo hakijafungwa baba. Na hapa nilipo mimi ni mjamzito. Na huu ujauzito ni wa Michael baba. Lakini leo Michael ananikana mbele yako na kusema kwamba mimi ni rafiki yake. Kweli? Asante babangu, asante. Baba, naomba unisamehe kwa usumbufu. Mimi naomba niondoke.
Haujali hata hisia zangu, nami nakupa nawe unawapa wenzangu. Oh, lasti, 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 choice. Lasti, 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 choice. Oh, lasti, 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 lasti.
Michael, ni aibu gani hii unayonitia babako? Haya maneno aliyozungumza huyu binti ni ya kweli? Nakuuliza Michael, haya maneno aliyozungumza huyu binti ni ya kweli?
Ni kweli baba, lakini mimi huyu binti simpendi. Ni vile ananilazimisha tu kuwa naye.
Anakulazimisha. Vipi kuhusu ujauzito? Alikulazimisha kufanya mapenzi? Au sawa, humpendi. Kwa hiyo hiyo mimba ni ya kwangu mimi, si ndio? Huo ujauzito nimempatia mimi. Kumbe mtoto mshenzi sana wewe. Shenzi kabisa.
Wewe mtoto mshenzi sana wewe. Puzi sana.
Kiufupi chanzo kilikuwa ni hicho, ila namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa Mary anaendelea vizuri, sio kama mwanzo.
Sawa, mimi nakuelewa vizuri sana, lakini naomba nikushauri jambo moja. Katika kipindi hiki unatakiwa kuwa makini sana na swala hili. Jaribu kufanya maamuzi ya hekima na sio kutumia hasira. Hivi unadhani kama Mary angepoteza uhai, ungepata hasara mara ngapi? Mr. Kamevunda, mipango na makubaliano yetu iko pale pale, na baada ya Mary kupona, tunapaswa tuanze utekelezaji. Nikutakie siku njema.
Vincent, kuna jambo nahitaji tuzungumze.
Ni sawa, tunaweza tukaongea tu.
Unajua baby, huwa najihisi mpweke sana unapokuja na kuondoka, unaniacha peke yangu. Sasa nimekaa nikafikiria, wewe, kwa nini usihamie hapa kwangu tuishi wote? Maana wewe hapa kijijini unaishi kwa rafiki yako, afu mimi hapa nimepanga na ninaishi peke yangu. Kwa nilikuwa naomba uhamie hapa tuishi wote.
Keti, sidhani kama na sababu ya msingi itakayonifanya mimi kupingana na ombi lako. Bila shaka unafahamu kwamba ni ndoto ya kila mwanaume ijali kuishi na mwanamke mzuri kama wewe. Mwanamke una akili, mwanamke msafi wa mwili na roho. Keti, wewe ni ndoto yangu ninayoifurahia kila ninapoamka asubuhi. Nikwambie tu kwamba sitochoka kukupenda Keti. Ondoa shaka kuhusu hilo kipenzi changu. You are my last choice.
Thank you so much, Vincent. I love you.
I love you too.
Bosi, nimejaribu kubisha hodi lakini hafungui mlango. Nahisi atakuwa amefungiwa.
Endelea kubisha hodi mpaka amke, maana anatakiwa ale kisha anywe dawa zake.
Sawa bosi. Mary. Mary. We Mary, fungua nimekuletea chakula.
Vipi? Hajaamka?
Ndio bosi.
Mbona kama mlango uko wazi? Mtoto ana shida gani?
Dadi, mimi sitokuwepo nyumbani kwa muda. Naomba usihangaike kunitafuta maana nipo sehemu salama kabisa.
Unayempenda tayari kapendwa, ndio maana ukisema hawezi kusikia. Subira yavuta eli, na kila jambo linahitaji subira. Na umpe gari, umpe nyumba, umpe vizawadi, nguo za mtumba, bado atakuchiti tu, atarudisha mpira kwa kamba. Tuliumbiwa mwanga.
Hata kama babake Mary alinifukuza kama mbwa, ila napaswa kuwa jasiri na mwenye bidii kama simba anayewinda. Lazima nimuoe Mary. Ngoja niende nikamjulie hali.
Karibu. Wewe Naomba uniambie Mary umempeleka wapi?
Lasti, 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 choice. Lasti, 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 choice. Oh, lasti, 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 choice. Lasti, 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 choice. Oh, oh, choice. Tunabembelezana sababu ya pesa, mana mapenzi ya kweli yamepotea. Unayempenda tayari kapendwa, ndio maana ukisema hawezi kusikia. Subira yavuta eli, na kila jambo linahitaji subira. Na umpe gari, umpe nyumba, umpe vizawadi, nguo za mtumba, bado ata
Wewe, naomba uniambie Mary umempeleka wapi?
Samahani baba, mimi nimekuja hapa nyumbani ili nimjulie hali Mary na nijue anaendeleaje. Kwa swali uliloniuliza, kwa kweli sina majibu yake.
Una uhakika na unachokisema?
Ndiyo baba, na ndio maana nimekuja hapa nyumbani, nilijua yupo hapa. Kwani baba, kuna tatizo?
Lasti, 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 choice. Oh, lasti, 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 choice. Lasti, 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 choice. Oh, oh, choice. Tunabembelezana sababu ya pesa, mana mapenzi ya kweli yamepotea. Unayempenda tayari kapendwa, ndio maana ukisema hawezi kusikia. Subira yavuta eli, na kila jambo linahitaji subira. Na umpe gari, umpe nyumba, umpe vizawadi, nguo za mtumba.
Lakini Wilson, mimi sioni haja ya wewe kuendelea kunilalamikia kuhusu gharama za uendeshaji wa kesi ya mali zenu. Unajua fika kabisa mimi nilikusaidia kupatia mwanasheria tu, ila issue ya mkataba ulisaini ukiwa umelizia kabisa. Sasa kesi imeisha, unadai mkataba wa mali zenu, mwanasheria hajatenda haki. Huoni kama nichanganya?
Mr. Michael, kwanza nakushukuru sana kwa msaada wako juu ya kesi yetu, ila samahani sana kwa usumbufu unaojitokeza. Kwa kweli mkataba nilisaini pasipokuwa na utulivu kabisa, na hapa ninachokuomba ujaribu kuongea na mwanasheria wa baba yako, huenda anaweza akawa na roho ya utu zaidi akakubali kufanya marekebisho ya mkataba wa nyumba yetu.
Sasa Sawa, mimi nimekuelewa na nitajaribu kuongea naye, lakini itachukua muda sana kwa sababu mwanasheria mpaka sasa hivi hayupo, amesafiri kikazi. Akirudi tutajadili kuhusu hilo, ila nikuombe kitu kimoja. Swala lolote linalohusu mkataba, hakikisha unasoma kwa umakini kabla hujasaini.
Upo sahihi Mr. Michael. Hakika hili limekuwa funzo kwangu. Nadhani halitajirudia tena katika maisha yangu.
Okay. Kwanza nikushukuru kwa kinywaji ambacho umeninunulia, lakini pia naomba nikuache nikaendelee na mambo mengine.
Sawa.
Unajua sikutarajia kama mngenitumikisha tu bure bure kwa manufaa yenu binafsi. Mmesahau kabisa kwamba baada ya kila kitu kukamilika mlipaswa kunilipa kama tulivyokubaliana. Sasa hivi nyewe kila mtu ashapata anayemtaka. Mmesahau kabisa kuhusu manufaa ya Omi.
Omi, malalamiko yako yako sahihi kabisa, lakini ulipaswa mpelekee Vincent na sio kwangu, kwa sababu mimi mwenyewe plani zote zile nilizozifanya sikujua kwamba mwisho wa siku utakuwa na malipo. Kwa hiyo naomba uende kwa Vincent na ukamwambia akulipe hiyo pesa ambayo ulitakiwa kulipwa.
Oya, ujue mnazingua wanangu. Vincent mwenyewe kwanzia aende kwa Keti, simu zake hazipatikani, na hata zikipatikana apokee simu yangu. Msitake kuniambia kwamba mmenichezesha dili la kikatili namna ile afu nije kutoka peche. Oya, sema nini wanangu? Baridi.
Tunabembelezana sababu ya pesa, mana mapenzi ya kweli yamepotea. Unayempenda tayari kapendwa, ndio maana ukisema hawezi kusikia. Subira yavuta eli, na kila jambo linahitaji subira. Na umpe gari, umpe nyumba, umpe vizawadi, nguo za mtumba, bado atakuchiti tu, atarudisha mpira kwa kamba.
Halo Mr. Loki.
Hey, halo. Vipi hali hapo nyumbani?
Hapa nyumbani tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Na vipi hali ya Mary baba, anaendeleaje?
Aha. Mary anaendelea vizuri. Anaendelea vizuri.
Basi kama ni hivyo, acha nianze kuweka mambo yangu sawa kwa ajili ya ndoa, ili afya yake ikamilika, utekeleze hili jambo kwa wakati. Na nikipata muda nitakuja kumuona ndani ya wiki hii. Nimemkumbuka sana Mary.
Sawa, karibu sana.
Okay, asante. Uwe na wakati mwema.
Karibu sana mwanangu.
Asante sana baba. Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu. Kwema utokako?
Huko ni kwema. Samahani baba, huenda mimi naweza nikawa msumbufu sana kwako. Lakini nilipokuwa ninaishi baba, nilikuwa kwenye chumba cha kupanga na kodi tayari imeshaisha, na nikimpigia Michael simu haonyeshi ushirikiano wowote, anaishia tu kunitukana. Sasa baba, mimi nikaona nije hapa kwako niombe unisaidie, kwa sababu hali yangu nilionayo sasa hivi sio nzuri kabisa. Naomba nikae hapa nyumbani kwako kwa muda, alafu nikijifungua tu mimi nitaondoka. Nakuomba babangu, please.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Ila kuna mambo machache ningependa kufahamu kutoka kwako. La kwanza, naomba kujua wazazi wako wako wapi? Swala la pili, una uhakika huo ujauzito ni wa Michael?
Baba, mimi wazazi wangu wapo Mwanza na wanafahamu hali yangu nilionayo kwa sasa. Na kuhusu swala la mimba, Michael anahusika kwa 100% baba.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Ila kwa sasa mwenzako hayupo.
Last choice, last choice. Au kumbe hata mimi last choice, last choice, last choice.
Bro, shikamoo.
Marahaba. Vipi, ulifuatilia swala la mkataba wa nyumba?
Ndio blaza. Nimeshaongea na Michael, akasema atajaribu kuongea na mwanasheria wa baba yake watupunguzie muda wa mkataba.
Basi sawa. Lakini siku nyingine usifanye maamuzi kama bila kunishirikisha mimi kaka yako. Kumbuka hizi mali ni za kwetu sote, sio za mtu mmoja.
Sawa blaza. Na kuahidi haitajirudia tena. Vipi, umepika?
Bado kuna dharau kweli. Unamaanisha kwamba umenioa sasa, si ndio?
Hapana blaza. Ni utani tu. Ni basi hata karanga kidogo.
Oh, Lasti, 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 choice. Lasti, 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 choice. Oh, lasti, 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 choice. Lasti, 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 choice. Oh, oh.
Basi omba tule.
Tunakushukuru kwa ajili ya chakula hiki, tunaomba ukibariki, ukitakase, kitupe nguvu na afya njema katika miili yetu. Amen.
Amin.
Karibu.
Samahani. Naomba niongee na simu mara moja. Batuli, wewe unanitumia meseji kwanza kabla hujanipigia simu. Hapa ilikuwa kidogo tu uharibu, maana Keti alikuwa karibu sana na simu yangu. Okay, twende kwenye mada chapchapu, bebi wangu ananisubiri huko.
Kati hapa Umi alikuja ofisini kwangu, anataka maliza kazi yake aliyoifanya kwenye plani zetu. Sasa ninahofia asije akatuharibia. Kwa jitahidi, bora umpa haki yake.
Ah, kumbe hivyo tu. Yule dogo wewe achana naye. Nitamcheki mimi mwenyewe alafu tutajua ni jinsi gani tunafanya. Vipi, kuna issue nyingine?
Hapana, wewe endelea kupumzika bwana.
Okay. Mbona umeacha kula?
Nimeshindwa kula peke yangu.
Basi tuendelee.
Sawa. Sorry. Ulikuwa unaongea na nani?
Ah. Nilikuwa naongea na yule rafiki yangu ambaye nilikuwa naishi kwake. Amelaumu sana mimi kutoka kwake bila taarifa.
Huyo pole yake. Na hapa ubanduki ngo.
Mtoto na wivu wewe. Haya.
Lasti, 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 joy. Oh, lasti, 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 joy. Lasti, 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 joy. Oh, oh, choice.
Tunabembelezana sababu ya pesa, mana mapenzi ya kweli yamepotea.
Batuli. Batuli.
Jamani, ni nini? Mbona unanishtua hivyo Michael? Hmm? Yaani ndio umeshafika tu makasiriko. Keti tuzungumze.
Hivi wewe mwanamke unajitambua kweli? Unawezaje kuingia chumbani kwangu bila taarifa? Halafu umerelax yani. Sina kuuliza wewe.
Jaribu basi kuwa mstaarabu mpenzi wangu.
Mpenzi wako nani? Hivi unadhani una deserve kuwa mpenzi wangu kwa ujinga unaofanya?
Michael bwana.
Michael,
Naam baba.
nakuhitaji mara moja. Huyo binti amekuja, nimempokea mimi mwenyewe. Hivyo basi, sitaki kusikia ugomvi wa aina yoyote ile baina yako na huyo binti, na usimfokee. Halafu aliyekwambia ukipanda nanasi utavuna papai ni nani? Wewe ni mtoto wa kiume. Kukwepa majukumu ni kuitafuta laana kwa udi na uvumba. By the way, huyo mjukuu ninamtaka. No discussion.
Mapenzi ya leo yamepoteza mwelekeo, mana unaweza ukampenda akupendi, na we ukapendwa ukashindwa mpenda, mana ugomvi kwenye familia sababu ya mapenzi watu wanaumia. Unayempenda wazazi hawampendi, anayekupenda na wewe haumpendi. Oh, mapenzi vululu valala, na huyu naye kamua wapa masera. Nilijipa imani wewe ndo chaguo la moyo wangu, akumbe umekuwa adui tena, unatembea na rafiki zangu, haujali hata hisia zangu, nami nakupa nawe unawapa wenzangu. Oh, lasti, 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 choice. Lasti, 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 choice. Oh, lasti, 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 choice.
Mwanangu, wewe zingatia tu kama nilivyokueleza. Mimi nitamaliza kila kitu, tena kwa muda mfupi sana.
Ni sawa, lakini nakuamini vipi?
Michael, mimi sikulazimishi unielewe wala uniamini. Acha niende. Kama utahitaji msaada wangu utanicheki.
Last choice, last choice, last choice. Au kumbe hata mimi last choice.
Mbona unaniangalia sana? Baby, usifanye hivyo bana, mimi naona aibu.
You know what, babe? Penzi lako tamu sana. Umenipa mahaba mazito kiasi kwamba nahisi kuchanganyikiwa. Umenipa mahaba mazito kiasi kwamba nahisi kuchanganyikiwa. Hakika mimi nimekuwa mfungwa wa hisia kwako. Nikwambie kitu. Hakuna kitu ninachokipenda na kukithamini katika moyo wangu zaidi yako kipenzi changu. Na nitazidi kumimina asali ya upendo katika moyo wako siku zote. Thank you for giving me a chance to be your choice. I love you.
I love you too, Vincent. And I hope that you will keep me smiling all the time.
Exactly my last choice.
Thank you.
Umekuja kufanya nini mtaa huu?
Nimekuja kumtafuta Mary.
Taarifa yoyote inayoweza kutusaidia?
Hapana, sehemu zote nilizopita wanasema hawajamuona.
Endelea kumtafuta, na kama utafanikiwa kupata taarifa yoyote usisite kunijuza.
Oh. Karibu mume wangu. Mbona upo na hali hiyo? Shida ni nini?
Batuli, unaweza kuniambia Keti yuko wapi kwa sasa?
Michael bana, habari za Keti unaniuliza mimi kama nani yake?
Awe ni bibi yako, shangazi yako.
Lasti, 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 choice. Lasti, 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 choice. Oh, lasti, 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 choice. Lasti, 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 choice. Oh, oh, choice. Tunabembelezana sababu ya pesa, mana mapenzi ya kweli yamepotea. Unayempenda tayari kapendwa, ndio maana ukisema hawezi kusikia. Subira yavuta eli, na kila jambo linahitaji subira. Na umpe gari, umpe nyumba, umpe vizawadi, nguo za mtumba, bado atakuchiti tu, atarudisha.
Unaweza kuniambia Keti yuko wapi kwa sasa?
Michael bana, habari za Keti unaniuliza mimi kama nani yake?
Awe ni bibi yako, shangazi yako, au sio mtu yote yule kwenye maisha yako. Nakupa masaa haya mawili uwe na majibu sahihi juu ya swali langu.
Lasti, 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 choice. Oh, lasti, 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 choice. Lasti, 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 choice. Oh, oh, choice. Tunabembelezana sababu ya pesa, mana mapenzi ya kweli yamepotea. Unayempenda tayari kapendwa, ndio maana ukisema hawezi kusikia. Subira yavuta eli, na kila jambo linahitaji subira. Na umpe gari, umpe nyumba, umpe vizawadi, nguo.
Ni kweli, ila bado tunaendelea kufanya uchunguzi juu ya tukio la kupotea kwa wanafunzi msituni. Ila mpaka sasa jeshi la polisi limefanikiwa kumpata mwanafunzi mmoja anayeitwa Charles Keneja. Mwanafunzi huyo amepatikana akiwa hai, akiwa hana jeraha la aina yoyote ile. Na juzi aliruhusiwa kwenda nyumbani, ila kuhusu kufunguliwa kwa chuo itachukua muda kidogo mzee wangu.
Aha,
Ndio.
hiyo halina shida.
Sawa sawa mzee wangu.
Hapa nashukuru kwa taarifa.
Asante sana mzee, kwa hata usijali kuhusu hilo. Taratibu tu zikikamilika tutatoa taarifa rasmi.
Penyewe taarifa zikitoka, jamani, mtujulishe mapema, maana tunashangaa watoto wanakaa nyumbani bila kazi.
Ndio. Ni jukumu letu kutoa taarifa. Hivyo baada tu ya taratibu kukamilika, taarifa rasmi zitatolewa na wanafunzi watarejea chuoni kwa ajili ya kuendelea na masomo yao.
Hapo sawa.
Sawa mzee wangu.
Haya, uwe na kazi njema.
Kwako pia mzee wangu. Karibu tena.
Haya, nashukuru.
Vincent, hivi unajua kwamba umezingua sana? Yaani huu ni uzembe wa hali ya juu Vincent.
Batuli, mimi sioni haja ya sisi kugombana, isipokuwa inatakiwa tutengeneze mpango mzuri ambao utatusaidia kukabiliana na huu msala.
Mpango gani Vincent? Wakati tayari Michael ameshajua ukweli. Unadhani nitamshawishi kwa njia gani tena?
Subiri kidogo. Keti anapiga. Halo? Kwamba? Basi sawa. Haya, usijali baby, nakuja sasa hivi. Okay. Keti amesema ameanza kuumwa na tumbo ghafla. Batuli, licha ya kwamba siri imeshavuja tayari, lakini mimi bado naamini ushindi utakuwa upande wetu. Nisikilize vizuri. Mimi ndo Vincent aka Complex Machine. Ninaisaga mipango mizuri na mibaya. So, no retreat, no surrender.
Kamwangalia mgonjwa wako.
Okay. Kila la heri.
Na kwako pia.
Lasti, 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 choice. Lasti, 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 choice. Oh, lasti, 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 choice. Lasti, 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 choice. Oh, oh, choice. Tunabembelezana sababu ya pesa, mana mapenzi ya kweli amepotea. Unayempenda tayari kapendwa, ndio maana ukisema hawezi kusikia. Subira yavuta eli, na kila jambo linahitaji subira. Na umpe gari, umpe nyumba, umpe vizawadi, nguo za mtumba.
Kwa hiyo umepita maeneo yote hayo, hamna mtu yote aliyekuambia amemuona?
Ndiyo bosi. Lakini bosi, yule kijana tunayemuhisi kuwa atakuwa amemshawishi Mary kutoroka, nimeonana naye.
Umemuuliza akasemaje?
Nimemkuta mtaani naye akiwa anamtafuta Mary. Huenda akawa hajahusika kumtorosha.
Za saizi.
Batuli, nakuomba hapa mara moja. Umeondoka hapa saa 3 asubuhi. Sasa hivi saa 10 jioni. Unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Ujue Michael, unapenda kujisaulisha sana wewe. Umesahau ulinipa jukumu gani? Okay. Nimetoka kumtafuta Keti.
Okay. Umempata?
Sijampata. Nitajaribu kurudi tena kesho, enda nitampata.
Oh, oh, oh. Hey. Mapenzi ya leo yamepoteza mwelekeo, mana unaweza ukampenda akupendi, nawe ukapendwa ukashindwa mpenda, mana ugomvi kwenye familia, sababu ya mapenzi watu wanaumia. Unayempenda wazazi hawampendi, anayekupenda na wewe haumpendi. Oh, mapenzi vululu valala, na huyu naye kamua wapa masera. Nilijipa imani wewe ndo chaguo la moyo wangu, akumbe umekuwa adui tena, unatembea na rafiki zangu, haujali hata hisia zangu, nami nakupa nawe unawapa wenzangu.
Bila shaka ulimsikia dokta alivyoongea. Unatakiwa kuwa makini sana kipenzi changu.
Hata usijali Vincent. Nakumbuka daktari alisema kuwa sipaswi kabisa kutoa mimba, maana mfumo wangu wa uzazi una changamoto. Hivyo siwezi kufanya jambo kama hilo, maana huenda nikashindwa kabisa kubeba ujauzito maisha yangu yote. Ninachokuomba kwa sasa Vincent, unipe tu ushirikiano wako ili nisije nikajutia kuubeba ujauzito.
Keti, na kuahidi nitakuwa mume na baba bora wa watoto wetu ili kutengeneza familia yenye amani na upendo. Huenda sura yangu ni ngumu sana kiasi kwamba inatisha, ila moyo wangu ni laini sana Keti. Moyo wangu una huruma na unajali. Ninachokiamini mimi ni kwamba kumtelekeza mama mjamzito ni kumkosea Mungu, mama pamoja na mtoto aliyepo tumboni. Yaani kiufupi ni kuitafuta adhabu ya moto usiozima, tena kwa juhudi zote 100%. Trust me babe. Nitakuwa baba na mume bora kwenye familia yetu itakayokuwa bora zaidi hapa ulimwenguni. I love you.
Wow. Nafurahi kusikia hivyo Vincent.
Lasty, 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 choice. Lasty, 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 choice. Oh, lasty, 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 Lasti, lasti, choice. Lasti, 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 choice.
Hali yake kwa sasa sio mbaya, kidogo mwili wake umelikava, na hata hivyo lakini jana alikuwa ameniomba ruhusa aende akamuone bibi yake kijijini, na hata hivyo nilimzuia sana kwa kuhofia afya yake, lakini hakuweza kunielewa. Ndipo nilimruhusu kumwambia aende, lakini kesho nilimwambia arudi haraka sana nyumbani.
Baba, sasa hivi tu ushaanza kumruhusu atembee umbali wote huo aliyakuwa hajakamilisha matibabu. Anyway, kama amepata nguvu kiasi cha kuweza kutembea, basi naomba wiki ijayo siku ya Ijumaa nimvishe pete ya uchumba. Baba. Baba.
Okay. Okay. Jambo jema. Jambo jema.
Mzee Kamevunda, kwa makini sana usiharibu mipango yetu. Nadhani unafahamu madhara yake. Uwe na wakati mwema.
Bosi, ni tatizo. Basi mwende mfanye usafiri, mpeleke hospitali.
Lasti, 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 choice. Lasti, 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 choice. Oh, lasti, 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 choice. Lasti, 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 choice. Oh, oh, choice. Tunabembelezana sababu ya pesa, mana mapenzi ya kweli yamepotea. Unayempenda tayari kapendwa, ndio maana ukisema hawezi kusikia. Subira yavuta eli, na kila jambo linahitaji subira. Na umpe gari, umpe nyumba, umpe vizawadi, nguo za mtumba, bado atakuchiti tu,